Kwingineko, wataalamu wa magonjwa ya masikio na washikadau katika sekta ya afya wameandaa hafla ya kuhamasisha umma kuhusu magonjwa ya masikio katika kaunti ya Nandi. Wataalamu wamesema kuwa ipo haja kwa wakazi kupata elimu kuhusu matatizo ya kusikia. Brian Mang'oli na maelezo zaidi.
Wakizungumza mjini Kapsabet, kaunti ya Nandi, washikadau katika sekta ya afya na wataalamu wa afya wameungana kuidhinisha siku ya kusikia duniani kwa kutoa mafunzo ya kukabiliana na matatizo ya kusikia. Daktari wa hospitali ya rufaa ya Kapsabet, Amy Chulai, amesema kuwa tatizo la kusikia ni lile ambalo huwezi kuliona na limepuuzwa hadharani na pia katika sekta ya afya. Akiongezea kuwa mada ya siku ya kusikilizwa mwaka huu ni kubadilisha mawazo.
The main theme of this year's World Hearing Day is changing the mindset. Let us make ear and hearing care a reality for all.
Well and to speak.
Wataalamu hao wanasema kuwa tatizo la kusikia linaweza kuletwa na mambo tofauti kama vile kelele kubwa au sauti kubwa, upotezaji kusikia kijeni unaoendelea, maambukizo ya virusi au magonjwa mengine ya masikio na upungufu wa lishe bora.
Be acquired or congenital, in that it is congenital if it is
Nikiripotia Tandao TV.